Leo unafika mahala unamtupa mtoto. Tusifanye hivyo akina mama wenzangu. Mama mimi ninachojua huwa anakufa na watoto. Hata unapopigwa nyumbani mama unakimbia na watoto. Leo unamtelekezea mwanaume mtoto, binti ambaye tayari ameshabalee. Ni aibu. Kila mwanamke aseme ni aibu.
Ni aibu.
Mwambie mwenzio hii ni aibu.
Hii ni aibu.
Na siwezi kuifanya.
Na siwezi kuifanya.
Asanteni sana, tuendelee kumpa ushirikiano huyu baba. Baba, nikupongeze sana. Na Mwenyezi Mungu akupe kibali.
Amina.
Mwenyezi Mungu aendelee kutia nguvu. Nijaribu hili jamani, linaumiza. Kama wanawake linaumiza. Nishukuru sana ofisi ya UWT wilaya. Nimeumia kama mwanamke. Nimeumia kama mzazi. Leo baba huyu aanze kufua nguo za huyu mtoto. Niwaombe familia, niwaombe kama walivyosema, tumsaidie huyu mwanaume. Niwaombe, sijui nipige magoti, niwaombe familia, msaidie huyu baba. Kumlea mtoto wa kike jamani ni kazi. Tunajua wanawake zile kazi zinavyokuwa ngumu. Huyu baba leo aingie kufua nguo za yule mtoto ni aibu. Familia kama wapo shangazi, kama yupo bibi, nimeambiwa yupo bibi hapa, tusaidiane.
Mpaka anakuja Bruno tunamwangalia, mpaka wanakuja wadau wengine Balole wanakuja wapige yowe kwa ajili ya imani, nani, kwa ajili ya imani. Hapo ndugu zangu wanaume, sisi wanawake tumekosa. Tumekosa. Maana mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya lazima niseme ninaomba msamaha kwa niaba ya wanawake. Naomba nitoe pia maelekezo kwa ofisi ya ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia Makambako kuhakikisha kwamba wanamtafuta Mama Queen popote alipo ili aweze kuchukuliwa mkono wa sheria. Maana sheria ya watoto sio kila mmoja tu ana hukumu. Lipo dawati la jinsia ambalo linahusika. Kwa hiyo dawati la jinsia Makambako wahakikishe kwamba wanaikamilisha hii kesi na mama wa Queen akamatwe popote pale alipo. Akishakamatwa achukuliwe mkono wa sheria kuhakikisha kwamba anakabidhiwa majukumu wakati mama huyu anaendelea. Hapo vipi? Hapo sawa.